Timu ya benki ya KCB ilitwaa ligi ya vikapu kwa mwaka wa tatu mfululizo baada ya kushinda mahasimu wao wa jadi Cooperative Bank katika fainali. Katika upande wa kinadada ni KPA ambao wanaendelea kutamba kila uchao. Ni ushindi ambao wamepata baada ya bidii msimu mzima. Kando na hayo, kuna masuala chungu nzima ambayo hayajazingatiwa vilivyo katika ligi hii. Kwa muda sasa, ligi hii imetawaliwa na vilabu vya Co-op Bank, KCB na KPA kwa kinadada, huku wengine wakiendelea kutapatapa bila mafanikio.
Ulinzi ilikuwa ni competitor mkubwa sana, hasa kwa level hii ya Premier tunayocheza sasa hivi.
Imeshuka kwa ajili hakuna ile competitiveness.
Suala lingine ni ukosefu wa udhamini, huku timu nyingi zikishindwa kuhimili kasi ya mchezo huu.
Not very many teams which have got corporate backing. In the league at the moment, it's only Cooperative Bank of Kenya and KCB, and of course the university teams.
Licha ya mashindano ya shule za upili kuwa na msisimko, chipukizi hao hushinda kutamba punde wanapopanda ngazi.
The youth system is based on the high school program. But after high school, there is no continuity.
KPA hivi majuzi ilimaliza katika nafasi ya 8 katika mashindano ya kanda ya Afrika, na ni dhahiri kwamba vilabu vya Kenya vimeshindwa kushamiri wanapokutana na wengine kutoka nje.
Wachezaji wa Kenya wako na tabu moja ya kwamba wanataka kucheza mchezo wa hali ya juu na ila hawajapata basics zao sawa.
That the end of basketball is not winning the league. Because once they've won the league and they go out for international assignment, that's the end of it for them.
Usimamizi wa ligi ya Sako upande wa marefa pia umechangia katika kudorora kwa ligi hii nchini.
There are so many things that the referees call that are not called internationally.
Swala lingine ni kutafuta upinzani kando na Uganda na Tanzania pekee, kwani wawili hawa hawana upinzani. Bila shaka usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa njia ni ipi?
KBF needs to come up with a system where people are picked up from high school and they are developed further.
We are increasing our number of tournaments.
Na ligi za humu nchini zimefika tamati yake, walakini masuala ni yale yale: usimamizi mbaya na sera duni za uongozi. Haya ndio masuala ambayo tutaendelea kuangazia ifikapo mwaka ujao. Hassan Juma, makala ya leo michezoni hapa KTN Leo.